Hello, hello guys, and what's up my good people? I hope mko fiti. If you are new here, this is Mercy Mumo. Kindly, I need your subscription, I need your like, I need your comment. So, fanya hivyo. So leo niko hapa kwa beshti yangu na mabeshti yangu wako hapa hivi, wako hapa kwa sitting room. So nilikuwa nataka ni wa prank, niko na mimba na nadai kutoa. Nione their reaction. Sijui venye wata react, hata sijui venye nitaeka camera, but I guess wanatoka kuenda kubuy light. Wakienda kubuy light, nitajua venye nitafix. Nitajua venye nitafix, alafu kidogo kidogo wakishatulia niende niifinye. So guys, tune in tuone reaction yao.
Nini unacheka?
Ati?
Nini unacheka hivyo leo?
Mtu hawezi cheka.
Leo mko na zenu.
Ni long time niwaone. Mmekuwa aje?
By the way, tulipatana lini tukishoot, si ndio?
Tulipatana tukishoot
Almost 2 months.
some months ago.
Yeah.
Dek, ilikuwa dek.
Some months ago, si ndio?
Eh, Dek hapo.
Dek.
Dek ama January.
Sikumbuki vizuri.
Ah, dek.
Sikumbuki vizuri.
Eh, ilikuwa tu Dek. Oh, tumekaa.
Tumekaa sana.
Au mtu mwingine akaniprank hapa akidhani nitaingia box.
Ile
Akaku prank gani?
Uliona hiyo prank?
Gani?
ya flat,
Haukuona venye Shamo alikuwa ananiprank?
Oh!
ile ya flat.
Ile ya kuflirt na wewe.
Eh, manzee Shamo bana. Eh, eh.
Si uliingia box bwana.
Nani chapa? Nani?
Wewe.
Aliingia
Sikuingia box walai.
Uliingia box.
aliingia.
Unajua tunaweza review video. Sikuingia box.
Ai, sahi hatuna masaa ya kureview.
Huyu ilikuwa tempting haki we.
Ilikuwa tempting.
Sasa Shamo alikuwa ameamua bana.
Si nianze kuflirt na wewe nione kama utaingia box.
Eh, bro, mimi ni mgumu.
What?
Hii ni hard to get.
Hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Hii ni hard to get.
Hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Ama ni aje Shama?
Yes, ndio. Wanajifanyanga tu hivyo na kumbe wanaingianga tu box kama vile hawatuambiangi.
Ni vile tu haezi sema ana play hard to get kwetu.
Ah.
Sikuingia box lakini. Ukweli ni hiyo, sikuingia box.
Ana play hard to get kwetu.
Unaweza play hard to get aje kwa dem? Wewe kama uliona wewe uliona venye alikuwa amevalia huyu.
Alikuwa amevaa ni towel ama ni nini?
Towel manze jo. Eh,
Nilikushika hiyo time.
Angevaa ka boob top na ka trouser. Si ka trouser, ka short.
ah ah. Ka fresh ni mtu mwingine mami.
Wewe unapenda kamwenye amevaa kamisi ndo inakutana. Kamisi inakutana.
Hakuna, hakuna, hakuna kitu.
Hakuna kitu inakutana.
Vitu zingine lazima tuweke kwa mind bana.
But then ni vizuri nimepatana na nyinyi. Kuna advice nilikuwa nataka mnipe.
Nani akupea advice?
Si nyinyi?
Sisi. Advice gani surely?
Tuambie. Ilete.
Sasa unaanza kucheka na hadi sijakwambia ni nini yenye nataka unipee advice nayo.
Sema, sema basi.
Si. Sasa nitaanzia wapi? Lakini hakuna cha kujaji.
Kuna kujaji, tuko hapa tu, tuko hapa tu, tuambie.
Tuwezi tunajaji, sasa tunajaji nini?
Hakuna kujaji by the way.
Kwani nini? Ni nini? Ni kitu mbaya?
Si mbaya vile but.
Sasa kaa si kitu mbaya, sasa si ungetuambia tu.
Sio naangalilia phone huko mbele.
So like si mnakumbuka ule boys wangu.
Eh.
Eh.
Saa
Mwenye hutaki mtu amkaribie.
Tunamkumbuka well.
Eh.
We!
Eh, hataki sino.
Bwana, hata sisi wanaume wanasema ni best bwana. We?
hakuna cha bestie na boy wangu.
We? Au
Hakuna cha bestie na boy wangu. So kuna venye kulienda kukawa.
Aje sasa. Mapenzi yalinoga.
huyo jamaa wapi?
Mapenzi yalinoga na siendelei poa.
Kwa nini? Huyo jamaa wake ungemkaribia tu.
Eh, sinamjua.
Eh? Nauliza kwa ni sawa tu, ni vizuri. Tunajua mnapendana mama.
Lakini kuna kashida fulani.
Shida gani?
Sasa sijui nifanye nini.
Shida gani? Si tuambie. We are the doctors. Madaktari wa mapenzi.
Uko sure mtatibu?
Alafu
Tutajibu tu.
So last week, not last week, last month nilienda pale chemist
chemist.
nikapima
Kupima nini? Ukimwi.
Sikuwe ni ukimwi.
ball. Wacha jokes.
Nikapima ball na ikakuja positive.
Kapata aje?
Uko serious?
Hey, usiniambie uko na mimba. Si congratulations mama.
Congratulations kama mnapendana.
Eh, si ni sawa?
Nakuwa auntie.
Sasa una smile.
Ah,
I'm going to be a auntie.
Tutakuwa tunaleta mkate.
congrats.
Aki mimi nakuletea pamba, si unajua mimi I'm a good
But yuko young. Eh?
Yaani nyinyi
auntie.
Basi nguo sasa.
mnacheka mnaitake tu kama jokes na mi inanipea pressure.
Ah, tunaona tu ni mchezo. Hiyo ni mchezo tu.
Si ni blessing kupata mtoi.
Eh, kwanza kakue kasichana, kadem.
Kama wewe tu.
Eh, manzi kadem kana kuanga poa wenyewe.
Ni blessing but mi inanipea pressure.
Kama
Saa hii unaona siko job, boy wangu hayuko job.
But we, unatuelewa ama ni kweli sasa tuweke jokes kando.
anashangaa. So unataka aje? Utaki
Mi unaona nikikaa kama na job, ningekuwa na job. Si una hata unakumbuka nilikupigia simu nikakwambia kuna story nataka tuongee.
Unajua mimi kuongea story yetu tunaongeanga mingi nini, lakini sasa we ball.
Si nilikuwa nataka kukwambia but we, unajua we kila saa unadhaningi ni jokes.
Ni jokes aki mimi kama inaniingia kwa kichwa.
Kila saa mnadhani ni jokes. So leo nimewaona, nimeona wacha niwaambie mniambie venye nitafanya. Huu boy hayuko job, mi siko job saa hii. Saa nitafanya nini?
Ball kuna miezi ngapi? We, uko serious nasema ni jokes tuanze sasa.
Masa anaweza kuwa anatupima
Kaa one month sasa.
Unajua anaweza kuwa anatupima tu akili.
akili.
Mbona niwapime?
Hapana bwana, nyinyi watu hatuamini siku hizi. Anaweza kuwa sasa aone venye tumwambie toa, toa.
Eh, toa, hakuna kutoa.
Aanze kusema si wewe si nyinyi si mabesti. Na niambia nitoe ball.
Sasa si tuende tubuy kit tupime.
Uko serious man? Sasa tuongee tu. Uko serious?
Sasa niko serious. Hiyo kitu imekuwa tu ikinisumbua for a long time.
Na abu wako amesema aje? Wewe mwenyewe umeamuaje? Si tu.
Asemi kitu. Sasa hiyo ndo hata inanipea pressure.
Suilie mtoto basi.
Ushamwambia?
Suilie mtoto basi tutakusaidia.
Eh, nishamwambia.
Miezi ngapi?
Sasa iko almost 2 months.
Si ni kama mwezi hiyo ni kama
1 month 2 weeks.
Basi ule tuko hapa tu tukulelea mtoto.
Tutakuwa tunakuja na Pampers.
ati nguo.
Mi
Nguo kwanza.
nilikuwa nataka kunini?
Fanya nini tena?
Nilikuwa nataka kutoa hii ball.
Utoe ball.
What?
Ai.
Utoe ball.
Sasa mbona utoe mimba?
Sasa nitalia na nini?
By the way, sasa kitu ya kwanza
Ya 2 months. Imagine ya 2 months.
Imagine heri umepelekea mama yako nyumbani kuliko kutoa mimba.
nikiongea nikiwa si ati we isingeta kupelekea mama.
Ai.
Hata ukitoa ball huwezi kuwa best yangu walai.
Ai, hata sio
Mamangu
We
si poa.
hiyo nitaenda kumpelekea burden hapo.
Sasa ni burden but unajua like ni hata ni blessing. Mtoto anaweza kuja kusaidia mahali.
miezi 9 ndo
Mi niko confused, sijui nifanye aje. Mi nasikia tu nitoe hii kitu iache kunisumbua akili.
wacha kuita mtoto kitu bana, hiyo ni baraka bana, wacha mchezo bana.
Asi babake anafaa kuwa responsible hapo, anafaa hata kuwa alee mtoi, ufai kutoa.
By the way, wacha mchezo bana. Eh, babake anafaa kuwa responsible bana we.
Sasa babake amenyamaza.
Achangamke tu.
Akinyamaza ni vile maybe amekuwa in shock but
Nikitry kumwambia hii story, anasema pia yeye hajui tufanye nini.
sasa sijui tufanye nini, kwani alikuwa na expect. Hiyo ni kitu unakuanga una expect ukiingia kwa relationship, lazima kukuwe ni ile a point unaweza pata mimba bila kujua, na hiyo ni
Lakini hata nyi kama niulize kama alikuwa anataka ball. Sasa tuongee au ulipata, si ungetumia protection mami. Sasa wewe unaenda tu kujianika kwa mwanaume hivyo surely.
Si ni boy yake, si boy wake.
sasa si ni boy wake.
Hata kama angetumia
Si boy wake ako
Maybe
protection
sawa.
alikuwa amecount days na zika maybe hiyo time alikuwa high.
bana.
Sikaenda wrong.
Maybe hiyo time alikuwa high na hakujua.
Najua nyi wanaume, sasa sikia venye anaongea.
Sasa unaona makosa.
Sikia hata mwezi unaruka.
Hapo unajua, siongei vibaya but ungetumia hiyo wakati wote, kwani uko unapata umekuja kupata juzi. So maybe you are willing to get.
Zii, mi siko willing kulea mtoi sahi.
Sasa yako ile.
Fanya aje, fanya aje.
Kusema tu ukweli, mi sahi
You are mature enough na ni kama ulipata mimba unaweza lea.
no, I'm not willing.
Lakini imagine niko hapa hivi.
Kama ulipata unaweza lea, eh? Eh?
Eh, mimi niko hapa hivi naweza msaidia kukulea.
Sasa unajua nyinyi mnasema hivyo na kila mtu hapa ako na makazi zake za kufanya. Mi ndo nitakuwa na mzigo na kila mtu anabeba tu mzigo wake. Sasa mi nitafanya nini?
Ama uzae mtoto na upelekea wazazi wao mwanaume, kwani wanafanya kazi gani?
Haki mtoto mdogo ni kuumiza mtoto. Hata yani hata
Unawapelekea huko kwao.
Sasa shida mimi hata
unajua mnaongea hata mambo ya miezi ingine 8 mtakuwa mnafanya nini surely? Si ngoje upate mtoto mami, usitoe mimba. Hiyo na mimi siwezi kuambia utoe ball kama best yangu.
Mi like mimi na understand cause yako like ni msichana kama mimi. So wewe fanya hivi, zaa mtoto, pelekea mama mjamaa.
Zaa mtoto eh. Hata
sasa mi hata sijui mamake.
Mpeleke.
unajua tena usimjaji, umemwambia hakuna kitu amesema, si ndio?
Haya.
Na simpee time, na simpee time.
Amenyamaza tu.
Time gani anaweza toroka pia yeye, nyinyi
Sasa time aje tena. Sasa
Eh, serious.
wanaume mnakuanga aje?
akitoroka saa hiyo aniachie mtoto.
Sasa juu mnasema
Serious ati mpaka ajui parents wake.
Mi siwajui.
ndio makosa ya Nairobi, nyinyi wasichana wa Nairobi.
Sasa si unajua sasa
Venye mmekaa hivyo hiyo
Eh.
Eh, mmedate for how long sahi?
muda yote.
Wamekaa bwana, wamekaa.
basi Mwaka moja sasa ni kukaa.
Mwaka moja hiyo ni kukaa.
Mwaka mmoja
Mwaka
Unafaa kuwa
last
moja ni kukaa.
mnajua at least one family member wao
imekaa.
Sikia.
Ama brother zake, sister zake.
kusikiliza.
Umekaa mwaka moja, akikukatia mlikaa mbili, sema ulikuwa together ukakaa miezi 3, miezi 4.
Tulikuwa
Masi, usitoe lakini Masi, mimi naweza kwambia hivyo kwa best.
By the way, usitoe, si poa.
Mi natoa.
Juu unaweza like inaweza leta complications.
Mi hata kitu yenye nilikuwa nauliza ni pali naweza pata hizo dawa.
Dawa ya kutoa.
Sasa dawa tena.
Hapana.
Imagine hiyo ni kitu hata siwezi kubali juu hadi inaweza jiumiza.
Hata kama hata mimi hata kama najua hata kama najua mimi siwezi kuambia.
Unaweza hata unaweza kufa on the process. Unataka ukufe we mamako aanze kusema aje, aanzie wapi ati Masi
Kutoa ball Masi.
Sasa si watu wengi wametoa.
alifanya hivi. Yes, umetoa but
Wao ni hao.
So
unajua aje hawana
Hao ni hao Masi.
mi
Lakini wewe
complications.
nitakuwa mtu wa
huwezi
Wewe si wewe.
kwanza
Unajua
jua kaa wewe
kutoa.
aje hawana complications.
utakosa.
Hao watu wako na complications na maybe unaweza
Masi, wacha nikwambie, saizi hata ukitoa tu ball, unajua utakuwa unasema wewe ni msichana. Utakuwa mama wa marehemu tu. So wacha tu.
by the way mtoto atakuwa na aunt.
Yenyewe ni hiyo
Utakuwa tu mama
Atakuwa
ni ukweli.
hata utatoa saizi tuseme ni kama watu
anakuambia mom, mbona ulinitoa? Na hiyo spirit itakuwa inakuaunt.
Umeua mtoto. Imagine 2 months.
mtoto.
Hakuna sahii, hakuna kitu imefomika, bado ni
2 months.
Wewe wacha
damu.
Bado huyo sasa ni
kusema hivyo, hata kama ni mtoto.
Si mtoto,
mtoto sasa. Huyo sasa
Ni mtoto.
ni damu.
ni
Hiyo bado ni
Si ulize wenye wako na watoto.
huyo ni
mtoto, hiyo ni mtoto.
Ulize wenye
binadamu sasa. Imagine.
Saa kwa wapi ine bado hajafomika.
Unataka kutoa nini? Unataka kutoa nini?
Sasa mbona utoe?
Hiyo damu imeaccumulate inataka
Hiyo si hiyo
Wewe
kutengeneza mtoto.
ni yaani ni kaa huyo unaua.
unasema tu best yako.
Actually that's a total murder.
Abortion is a crime.
Sasa sahii
Hiyo ni murder, hiyo ni case hadi. Unajua hivyo unaweza fungwa juu hiyo.
Alafu kwanza ametuambia sasa, imagine sasa tumuone tena hana ball.
Ulikuwa unatuambia, si hujatuambia.
Ati ametoa.
Umetuambia
Sasa tutakuwa tukimwambia, best yangu, best yetu
wacha nikwambie Masai, wacha nikwambie. Sio ni
Mama
alitoa ball.
best yetu.
marehemu, mama marehemu.
Imagine
Ukitoa ball saa hizi.
ameua.
Kwa mind, kwa watu wajua umetoa ball, lakini kwako wewe mwenyewe hiyo kitu itakuwa inakuumiza tu kwa roho kila wakati.
Hiyo kitu itaku aunt.
sasa nitafanya nini?
Na maybe unaweza kosa kupata mtoto at the end.
Si upate mtoto.
Unapata mtoto unatafuta
Si ngoja upate mtoto.
Sinawaambia sahii ni damu.
unakosa.
So hii damu bado hata haijakuwa mtoto.
Unajua utakuwa umeharibu hizo mavari zako.
Si ni damu bado.
Kwa damu gani hii na itakuwa
Na
Ni damu tu imenini hapo kwa
si kama
unataka
ovary,
damu ya
kutoa damu.
kwa uterus.
period,
Ni damu tu
Na siwache ikae hapo, siwache ikae
si
imekaa tu.
hapo.
kama damu ya period, hiyo inaweza
Nguo, si unaambia
Ni
eleweka, but hiyo
ukweli.
damu
ni mtoto, ni katoto kama kadogo.
bado haijafomika.
Ai, bado imefomika tu.
Masi, kuwa serious bana.
Haijafomika bado. Unajua sasa tungekuwa tunasema 3 months huku 4 months
Kuwa
Imagine si poa.
ingekuwa afadhali.
serious Masi yake wacha, wewe usiwe ball.
Si poa. Hiyo siwezi ati kubali hata bibi yangu auue mtoto nikiona.
Wewe usiwe ball. By the way, ukitoa ball hauwezi kuwa best yangu. Acha nikwambie ukweli kama iko. Mimi hata na delete namba yako,
Hata mimi.
Sasa mnani cut off juu ya kutoa ball.
best yangu mimi na wewe tunamaliza.
Sasa mbona utoe mimba?
Si ball ni kuua, umeua.
Kukato ni kuua, unaua wewe, unaua wewe.
Bedi, mbona utoe mimba? Mbona utoe mimba?
Hebu sema saa hizi.
Juu ya mwanaume. Hey, hey.
Sikiza Shamo, for example wewe utoe ball.
Alafu mtoto anakujanga na baraka zake. Huwezi jua
Eh, unaweza kuja na baraka.
Saa hii utoe ball, utoe ball.
anaweza kuwa ni baraka sasa. All obvious.
Shamo atoe.
Mtoto ni baraka.
Unajua Shamo atakuja kwako, ulitolea ball wapi?
Sitampeleka.
Hiyo utakuwa umeni-influence sure.
Wewe wacha ujinga bana.
Ah, hiyo nayo hapana.
Hiyo ni by the way, wacha ujinga, wewe lea mtoto man.
Wewe zaa mtoto. Ah. Wenye watoto wananipea baby viva na wewe unasema unatoa.
We
Unafanya nicheke.
Unataka mtoto ananipea baby viva
usitoe ball.
Mi niko nayo sasa hivi venye inanipea stress.
anatama.
Stress gani mwezi moja?
Mimi natamani nataka mtoto ni vile sasa saizi sitaki for now sitaki but ni ile ndio baby viva.
Mbona wewe unataka pia mi sasa hii nizae?
Mimi sina bwana, sina boyfriend. Sina boy at least ningekuwa naye.
Hata anaweza lea akiwa peke yake.
Kama mtoto unalea tu, tutakununulia nguo.
Eh, unaweza jia tena mimi nakuja na shopping.
Si una hasu na nini?
Tutakubaia manguo.
Nafanya hadi gender reveal hadi baby shower.
Sikia, sikia, sikia nikwambie nani. Mtoto si unajua itakuwa wapi? Aya, upate mtoto, si ndio? Kwenda kliniki ni bure. Kwa hospitali za serikali.
Ni bure wapi?
Si kwa hospitali za serikali ni bure tu. Ama 100 ama so 3, si ndio?
Sasa hiyo atakuwa na job.
Si anti Mado ako hapa anti Mado mimi nakupeleka Komarock Modern
Anti wa hali yako hapa. Like tunacheka.
Hizo zenu mnaongea.
Si kuongea hiyo nayo nitakupea NHIF yangu.
Sikia, miezi 3, si mtoto anafaa nyonya miezi 6. Si ndio? Inakuanga 6 ama 3. Kunyonya peleka bila kukula.
Sita, sita, sita.
Miezi 6, utakuwa umebarikiwa mama.
Obvious.
Na tutakuwa na mimi nitakuwa hango.
Imagine unanyonyesha mtoto for one month then unapelekea mama shushu yake.
Anakuwa
Watoto wacha, by the way, watoto
Unarudi Nairobi kufanya kazi.
Si ana understand una
Unatuma pesa. Eh, hiyo nayo siwezi kubali.
wewe unacheka nini?
Sasa kama nafunga masikio sisikie.
Prank gani? Kuna prank kama hiyo?
Kamera. Wewe ni uongo.
Ni prank.
Prank gani?
Wa, yani mmekataa nitoe mimba. Wa, wa, wa.
Hauna?
Huyu mtu uongo hata si prank, anaweza kuwa nayo.
Eh? Saitani. Wapi kamera?
Haya
Wapi kamera?
Wacha niwatoleke. Wa, nyinyi masheta.
ah.
Hamwezi taka mtu atoe mimba.
Tima shetani.
Saa
Kwani kutoa mimba shida
Sasa unatoa
tutatoa aje?
iko wapi?
aje mimba shwari?
Kamera iko hapo, acheni waonyeshe. Acheni waonyeshe. Ndio hii.
Wewe kwenda.
Nani ukweli? Funika hiyo kitu hatuko na nyinyi. Unafanya hapa nikuonee huruma bure.
I got them guys.
Toa, funga.
I got them.
Kata.
I got them. I got them. I got them.
Toka matako.
I got them. I got them.
Kata.
Wewe kwenda.
I got them guys.
Nini wewe?
I got them. One.
I got them.
Ah.
I got them.
Tumeshikwa lakini.
Mi sina mimba.
Hautuwezi tima simu.
Kai! Sasa tungemwambia atoe.
Atoe.
Lakini hiyo ametushika nayo.
Guys,
Sasa
Au kama
Akitoa hiyo haitakaa.
subscribe, wait for the next video.
tuliingia siku kuona simu kitu ya kwanza.
Imagine, tulikuwa na simu yake.
Bye, bye, bye.